Ngoja twende tuone kazi za Roho Mtakatifu ni nini. Kazi za Roho Mtakatifu ni nini? Tulifundishwa asubuhi. Anasema mstari wa 26, 14:26. Utaikuta hiyo pia kwenye 15, kuna mahali pia inazungumzia. Ukiona neno linarudiwa rudiwa. Anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho wa Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaamuru. Mtihani ni kukumbuka tu. Ni mambo yale yale, ni kukumbuka tu. Wewe mindset zako, akili zako ziwe na kumbukumbu. Hakuna kipya. Unaingia mtihani na nani? Maana Roho Mtakatifu atakukumbusha. Unakusanya mtihani, umekusanya. Umekusanya 2 jumlisha 2, umeandika 3. Baada ya hapo umekusanya mtihani, ndipo unakumbushwa sio 3. 2 jumlisha 2 ni 4. Huwezi kwenda kumwambia mwalimu nipe nimekumbuka, nipe niweke vizuri sasa hivi nimekumbuka ni 4. Ah, imetoka. Kwa hiyo ingia kwenye mtihani na Roho Mtakatifu atakukumbusha, atakutia nguvu. Oh, haleluya, haleluya. Unaingia mtihani na nani? Unaingia mtihani na nani? Unafikiri kwa nini wengine wanaanguka? Wengine wanafeli, wengine wanapasi. Sema amina. Lakini hebu nikuulize, aliyekufundisha mwalimu ni huyo huyo. Mtihani uliotungiwa wote ni huo huo. Hebu niulize mwenzio, kwa nini umefeli, unafeli? Tumefundishwa kile kile kimoja. Mtihani umekuja ule ule mmoja. Sema amen. Kuna anayejibidisha, kuna asiyejibidisha. Haleluya. Mwenzio akiamka kusoma, na saa zingine usingizi anauwekea badala ya kumwomba Roho Mtakatifu, anaweka maji kwenye sinia au beseni. Anavaa viatu, anatumbukiza pale ili asome. Wewe unakoroga. Kama mtihani ulikuwa mgumu, kuweka miguu kwenye maji, na maji ni Roho Mtakatifu. Piga Yesu makofi. Come on. Weka miguu yako kwenye maji. Mwambie mwenzio hili ni darasa. Mwambie hili ni darasa. Neema hapo ndipo. Na mimi ninahakikisha kwamba kwenye darasa la Yesu na mimi ni niitwe mkurugenzi niliyebobea, niliyefaulu. Achana na hao watu, unajua wale walimu waliokuwa na vyeti feki walikuwa wanatufikishia watoto wetu kweli. Maana hakufaulu. Kweli si kweli? Hata huku kwenye kiroho kuna wengine hawakufaulu, wengine walikuja huku kutafuta kazi au kutafuta hapa pajae. Sema point hiyo. Hawatakufikisha mahali panapotakiwa. Si Paulo anasema wengine wanahubiri Injili kwa sababu ya nini? Hapo. Hapa pajae kwanza, usiwasumbue watu kwamba nauza mafuta yani. Alafu hii mijitu ni roho. Hata ikiwa na pesa kiasi gani, ile ni roho. Unajua shetani hatosheki. Ndio maana mwizi yoyote hatosheki. Hata kama amekuwa na hela nyingi atakuja kukuibia tu. Maana ile ni